Salamu haigombi madamu, acha tusalimiane.
Sero, mambo?
Eh, vipi? Ni aje?
Fiti.
Salama.
Niambie.
Mimi niko poa.
Wewe ni miwa tu unakula. Ni kukula kukula. Hata huwezi niambia ni.
Unajua budget yetu ni kidogo bana, lazima ufinye ikuwe kidogo
Mambo.
Ah, mimi hata sikulagi.
kidogo.
Oi.
Mimi na budget iko low.
Yaani Sero kuna siku moja utasema Salome kula chipo, wewe ni customer.
Sasa umetokelezea leo.
Mambo.
Asante Sero. Anyway, niko na haraka. Sijui ni nani.
Umetokelezea leo. Bro, huyu ni bro.
Ah, okay. Anyway, mimi niko na haraka, mimi naenda.
Mambo. Naitwa Jaro.
Utanisalimia mara ngapi wewe?
Ah, hata mara moja tu au mara mbili haina shida.
Oh, ni brother yako. Mzuri, nimemsalimia pale, nataka nimsalimie tena. Anyway, we, tutaonana.
Unajua mkono wako haitoshi kusalimia.
Ah, Sero, niko na haraka.
Ah.
Wacha niende zangu.
Wallahi. Kula miwa. Sasa darasa mkula miwa ni lini?
Na Sairo, unamjua msichana?
Eh. Ah, customer wangu mzuri sana huyu.
Serious?
Eh.
Wewe unamjua vizuri?
Si ndio anaitwa Salome.
Oh, anaitwa?
Salome. Salome.
Oh, anaitwa Salome.
Eh.
Ameolewa?
Ah, bado bana. Ah, fisi, fisi.
Ah, basi hiyo hesabu shemeji yako. Twende niboge naye kiasi. Naona ameelekea hivi.
Hiyo ni ndoto.
Simpate. Amesikia ile maombi yangu.
Acha ufisi.
Huyu ninaoa. Si uongo. Umesema ni neiba yetu.
Eh.
Si twende basi hata nimfuate niongeonge naye kidogo. Achana na miwa. Miwa ni nini?
Haya, mkula miwa ni lini?
Manze, mimi napenda nikakushukuru tu sana kwa vile ambavyo ulinisaidia nikiwa ndani. Nikakushukuru tu sana kwa ile vile ambavyo umenisaidia nikiwa jela. Yaani sijui nieleze kwambiaje, lakini umenisaidia sana.
Wewe ndio ulikuwa wajibu wangu kwako wewe.
Kuna story imenikula kichwa sana.
Sasa tena ulikuwa wajibu wangu kwako wewe.
Unaona toka
Ale, vipi? Poa, mambo yanaenda? Niko hapa place fulani hivi, Club 44.
Club 44.
Wewe njoo hapo Club 44 niko hapo.
Sawa, nataka ni unipatie dakika 5.
Ah, sawa, hamna shida.
Sawa, bye.
Nitakusubiri. Ah, safi. Hapo hapo.
sasa unacheki? Kama unaona kama ungeniachanisha huko jela bila hata kuwa na usaidizi. Manze ningetoka hata bila kuwa na sabuni ya kuoga.
Mimi naelewa.
Hiyo ulinisaidia sana.
Naelewa hilo jambo.
Kwa hiyo mimi naweza nikashukuru sana urafiki wetu.
Wewe ndio ulikuwa wajibu wangu.
Alafu kuna kastori kidogo kananumiza kichwa. Na wewe ndio rafiki yangu ambaye naweza nikashare nawe story kani kinywaji nani? Niongezee bia.
Naongeza tena?
Acha kwanza tunywe hapo ndio nitakwambia vile nataka.
Mzee, unaongeza mambo yako. Hebu nielezee.
Unaona kaka Sheila ambavyo alinifanyia madharau akaniacha. Manze mimi nilisema sitawahi kukaribia mwanamke yeyote.
Ulisema na ukaapa, nakumbuka vizuri.
Kwa sababu niliona tu kila mwanamke ni shetani. Lakini sasa manze kuna story sijui kuambieje, sijui
Aje. Sema nikusikie, sema nikusikie.
kuna mwanamke mwingine bana nimeona. Kuna mwanamke mwingine nimeona.
Wewe tena.
Yaani huyo nitaoa, yani vile amenikaa.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Jina lake ni kama fulani. Huyo nimeona. Yaani kasikia tu ni kama ni roho yangu ni kama imetoka na ikarudi yani.
Wewe tena.
Yaani huyo nataka nimuoe kabisa.
Kwani umesahau ulichosema mwanzo?
Itabidi tu sasa nitafanya aje?
Anaitwa
Yaani hata ndio huyo amekuja.
Anaitwa nani? Nani?
Mambo? Mambo.
Salome.
Salimia kumis.
Niambie. Bwana. Sasa mimi nakuja. Je.
Kwa hiyo madharau uko nayo na sipendi hiyo madharau. Salome.
Je, ngoja nije.
Jembe ni wewe.
Nakuja.
Kwenda. Ni huyu jamaa ameanza madharau, itabidi ndo alipe hiyo bill. Mimi nimeenda.
Sawa.
Madharau hii.
Sasa, sio ni rafiki yangu. Haki jamani, nimepigia Sudi simu, hashiki wala yani hataki kitu chochote. Yani hata nikimpigia achukui na hataki kuongea na mimi. Sana.
Kwani mlikofishana?
Sana. Na ile kitendo